Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana,
Hujambo, hebu nikuulize swali. Je, kuna mtu unayemjua ambaye unaweza kusema ya kwamba anakujua kabisa? Kunaye anayekujua vizuri sana. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi 139 kifungu cha kwanza hadi cha 18. Ee Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa, Bwana. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishida mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitoa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako utaniongoza, na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema, hakika giza litanifunika, na nuru inizungukayo ingekuwa usiku, giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana. Giza na mwanga kwako ni sawasawa. Maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Mungu, fikra zako zina thamani nyingi kwangu, jinsi ilivyo kubwa jumla yake. Kama ningezihesabu ni nyingi kuliko mchanga, niamkapo ni kali pamoja nawe. Mungu wetu ni Mungu anayesikia, na si kusikia tu, anasikia na anaelewa. Na tena Mungu wetu ni Mungu anayeona, na anapoona anatambua yale anayoyaona. Na kwa sababu Mungu wetu anaona na kutambua yale anayoyaona, na tena anasikia na kuelewa, tunaweza kusema ya kwamba anajua. Hebu tusome tena kifungu cha pili hadi cha 4. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa, Bwana. Mungu anakujua vizuri sana, anajua kuketi kwako na kuondoka kwako. Analifahamu wazo lako tokea mbali. Unapoenda anakujua, unapolala anakujua, anaelewa njia zako zote. Na hata neno kabla halijatoka ulimini mwako huwa amelisikia, na si kulisikia tu, huwa analielewa, analijua. Wakati Ishmaeli alikuwa jangwani akiwa amefukuzwa na baba yake na ameachwa na mama yake, alilia Na Mungu akasikia kilio chake. Hebu tusome Mwanzo mlango wa 21 kifungu cha 17 na cha 18. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamuinue kijana ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Ishmaeli alipokuwa amefukuzwa na babake na alipokuwa jangwani, akiwa anatazama na kuona kifo kikiwa kimemkodolea macho, na akiwa ameachwa na mama yake kwa sababu mamake hangestahimili kumuona akifa, alilia. Na alipolia, Mungu akasikia kilio chake na akakielewa. Akaelewa ya kwamba huyu alikuwa kijana mdhaifu. Akaelewa ya kwamba alikuwa kijana ambaye alikuwa katika bonde la mauti. Akaelewa ya kwamba alikuwa anajihisi akiwa na upweke na akiwa ameachwa. Akaelewa ya kuwa alikuwa mwenye hofu. Mungu alimsikia na akamuelewa. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi. Tusome hapa tu katika mlango wa 139, tusome kifungu cha 7 hadi cha 10. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukibie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitoa bawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Wakati Ishmaeli alipokuwa jangwani, akiwa amefukuzwa na babake na ameachwa na mamake, akiwa anajihisi yuko peke yake, hakuwa ameukimbia uso wa Bwana. Bwana Mungu alikuwa anamuona. Bwana Mungu alikuwa anakisikia kilio chake. Bwana Mungu alikuwa yu pamoja naye. Alielewa hali yake ya upweke na akawa hapo pamoja naye. Neno la Mungu katika kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza kifungu cha 5 linasema, hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo. Hata wakati unapojihisi umeachwa, Mungu hajakuacha. Watu waweza kukuacha, lakini Mungu hatakuacha wewe mtoto wake. Bwana Yesu ni Imanueli, Mungu pamoja nasi. Hebu sikiliza vile Bwana Mungu anavyosema katika kitabu cha Mathayo mlango wa kwanza kifungu cha 23. Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Bwana Yesu ni Mungu pamoja nasi. Wakati tumeachwa, tunajihisi kana kwamba tumeachwa na kila mtu, yeye hatuachi. Yeye yupo pamoja nasi. Yeye ni Mungu pamoja nasi. Na wakati unapokuwa na hofu, anakuambia uwe hodari, uwe na moyo wa ushujaa. Hebu tusome Kumbukumbu la Sheria mlango wa 31 kifungu cha 6. Iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msihofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye atakayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Bwana Mungu anakujua Na anapokuona anayatambua yote unayoyapitia. Hebu tusome Zaburi hapa tu katika mlango wa 139, tusome kifungu cha kwanza, cha 15 na cha 16. E Bwana, umenichunguza na kunijua. Mifupa yangu haikusitirika kwako nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Bwana Mungu alikuona ulipokuwa tumboni mwa mama yako, wakati ulikuwa hujakamilika. Alikujua hata kabla ya kuzaliwa. Anakuona na anayatambua unayoyapitia. Bwana Mungu anakujua. Anapokuona anatambua unayoyapitia. Unapomlilia anakusikia na anakuelewa. Anakujua. Ni ombi langu ya kwamba utamwamini na utamtumainia yeye, na unapofanya hivyo, Bwana akubariki. Shalom.